Rama K Online.
Tamasha la Wasafi Festival mwaka huu 2023 kama linazidi kunoga fulani hivi, au sio bana? Na moja kati ya wasanii ambao pia mwaka huu 2023 ameshirikishwa kwenye tamasha hili ni pamoja na Sharif Ramadhani Thabit. Huyu ni CEO wa Classic Music Group, au sio bana? Namzungumzia Darasa. Sasa Darasa amefanya mahojiano na mtandao fulani kule 255, na miongoni mwa vitu ambao mshikaji alikuwa ameuliza ni kuhusiana na diss ambayo Khaligraph aliiachia kama miezi 2 imekatika, ijulikana kama Bongo Flava, na aliweza kuthibitisha kwamba binafsi hajapata fursa na hajasikiliza hiyo ngoma hata kidogo. Kwa hiyo hajui kama kuna namna ambavyo ametajwa ama hajatajwa kwenye hiyo ngoma, na anaamini kabisa kwamba mtu yoyote anaweza akatajwa kwenye ngoma, lakini kuhusiana na yeye kutajwa, anasema kabisa kwamba hajasikiliza na hajui kabisa kama ametajwa. Na pia akapigia mstari swala zima la marapa kudis na marapa wenzao, na akasema kabisa kwamba kumtaja na kumdisi msanii mwenzako kuna vitu ambavyo unafaa kuzingatia, ukubwa wa msanii kwenye streams, ukubwa wa msanii kwenye kujaza shows na nini. Lakini kuna jambo ambalo pia lilisema kusema kwamba yeye ndio msanii pekee anaweza akaenda Uarabuni, akaenda Dubai na akaenda UK akajaza show bila kutumia nguvu nyingi. Yaani miongoni mwa marapa, unajua ni vigumu sana marapa kujaza show, si ndio? Sasa Darasa anasema kabisa kwamba yeye anaweza akaingia akajaza show Uarabuni, akajaza show Dubai na mambo akaenda. Sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili bana? Drop kwenye comment section, twende sawa. Na nita the 5 star presenter.